Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule watu wengi walimuuliza Yohane, "Tufanye nini basi?" Akawajibu, "Aliye na kanzu mbili atoe moja kwa mtu asiye nayo, na mwenye chakula afanye vivyo hivyo." Hata watoza ushuru wakaja kubatizwa, wakamuuliza, "Mwalimu, nasi tufanye nini?" Akawajibu, "Msitoze kupita kiasi chenu." Kadhalika askari walimuuliza, "Nasi tufanye nini?" Akawaambia, "Msiwadhulumu watu, wala msiwastaki kwa uongo. Ridhikeni na mshahara wenu." Watu wakashikwa na udadisi, wote wakajiuliza mioyoni mwao kama huyu Yohane ni Masia mwenyewe au sivyo. Yohane akawapa wote jibu lake akisema, "Mimi nawabatiza kwa maji tu, lakini anakuja mmoja aliye na nguvu kuliko mimi, hata sistahili kufungua ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anashika pepeo mkononi mwake, ausafishe uwanda wake wa kupukulia nafaka, kusudi akusanye ngano ghalani, bali makapi yatateketezwa kwa moto usiozimika." Zaidi ya hayo, aliwafundisha watu mambo mengine mengi na kuwahubiria habari njema. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.